11 mstari wa 15, neno la Bwana linasema, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho
Ndio. Ehe. Neno la Bwana linasema maana sikiliza, ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai badala ya kufa?
kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa?
Kama Kristo alitupa duniani, akafa, akazikwa, akafufuka, kwa hao wanaomwamini itakuwa nini? So itakuwa uhai badala ya kufa. Mwanzoni wewe na mimi tulikuwa watu wa kufa, lakini baada ya Yesu kuja duniani tumekuwa hai.
Amen.
Wakorinto ya pili 5:18. Wakorinto ya pili 5:18. Msomaji, inasema kwamba lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Wakorinto wa pili 5:18, neno la Bwana linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Naye alitupa nini? Naye Yesu Kristo kazi aliyoifanya alipokuja duniani ni kuwapatia wadhambi huduma ya upatanisho.
Amen.
Huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Fungu la 19.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao.
asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Naye ametia neno la upatanisho ndani yako, ndani yangu.
Amen.
Moja ya maswali nitakalomuuliza Yesu, mimi ni researcher mzuri wa Biblia, ila moja ya maswali ambayo wanatheolojia wanaoga kwenye maji hawajawahi kupata jibu ni hili. Moja ya maswali magumu ni hili, na ndiyo linalonifanya kuwa Mwadventista na namuomba Mungu niwe mwaminifu. Biblia inasema yaani Mungu Baba alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Profesa wangu mmoja anaitwa Achiga. Leo. Sikiliza msikilizaji wangu, ninapohitaji tusome pamoja. Sikiliza vizuri. Sikiliza msomaji. Kolosai 2:13 hadi 15.
Wakolosai 2:13 hadi 15, neno la Bwana linasema,
Ndiyo. Fungu langu la mwisho tukalale, maana muda umeenda sana. Inasemaje?
na ninyi mlipokuwa mmekufa
Na ninyi mlipokuwa mmekufa
kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu.
aliwafanya hai pamoja naye,
Sikia, alitufanya hai pamoja naye,
akiisha kutusamehe makosa yote,
akiisha kutusamehe makosa yote,
akiisha kuifuta ile hati
akiisha kuifuta ile hati ya kufanyaje, msomaji, iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu.
iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Sikiliza, akaiondoa isiwepo tena, akaigombelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka, halafu akazifanya nini?
akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Ndiyo, akaishangilia, akaishangilia msalaba. Msomaji, endelea.
Amen. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
Basi inatosha. Natafuta hilo fungu linalosema akiisha kufanya hivyo kwa ujasiri akashangilia msalaba. Aliposhangilia msalaba, sikiliza, Mungu akafuta yale makosa. Jamani, jioni ya leo tumefutiwa makosa.
Amen.
Jioni ya leo Yesu amelipa yote. Jioni ya leo Yesu amelipa yote.
Amen.
Ninamshangilia Bwana. Moja ya vitu ninavyomshukuru Mungu ni mimi tu nilivyookolewa. Nadhani napendwa sana na Mungu. Nimepata bahati ya kuokolewa kutoka kwenye hizo mila ngumu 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 sana. Sikiliza wapendwa katika Bwana, Mungu anatuhitaji, anahitaji mimi na wewe tuweze. Sikiliza, tuweze kuwa sehemu katika uteule wake. Fungu moja ambalo Bwana ameniletea Naomba nisome afu nitoe wito hapa. Ni hiyo hiyo Wakolosai, msomaji. Wakolosai 10. Nataka usikilize haya maneno. 10 tusome hadi 12. Ndio.
Sura ya pili,
Ndio. Sura ya 3.
Wakolosai 3 mstari wa 10 hadi 12.
Ndio. Ndio.
Mkivaa utu mpya
Mkivaa utu upya
unaofanywa upya
unaofanywa upya upate ufahamu.
upate ufahamu sawasawa na